Tuko maeneo ya Buguruni Kisiwani ambako ndiko nyumbani kwao na msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Hawa. Na msanii huyu alikuwa mpenzi wake msanii Diamond Platnumz, ambao pia waliwahi kutoa wimbo ambao unaitwa Nitarejea, na wimbo ambao ulitikisa sana katika industry ya Bongo Flava. Tumepata taarifa kwamba Hawa hali yake ya kiafya sio nzuri, na sisi kama Mtanzania Digital tukaona sio vibaya kuja nyumbani kwao hapa ili kuweza kujua kwamba nini kinamsibu Hawa na kuweza kujua ni msaada gani ambao anahitaji ili afya yake iweze kurudi kama zamani. Karibu na ambatana nami mwanzo mpaka mwisho.
Lilionekana ni ini. Tatizo lilionekana ni ini. Kwa baada ya kuacha kutumia kunywa pombe, ndo hali ikaanza kuonekana ya kuvimba tumbo. Na tukaenda hospitali nikaambiwa ini langu kubwa. Imebadilika kule kule, sijui maradhi tu, kwa sababu toka nimetoka soba mpaka hapa kwa mama nimefika sasa hivi nina mwezi mmoja na nimetokea hospitali. Sasa kwa hiyo nilikopo kule kule soba ni maradhi tu. Tumbo linajaa, tumbo, miguu inajaa, sijisikia mwakula, ikaja kuwa najisikia mwakula lakini tumbo linajaa. Nikila kidogo tu tumbo linawamba, kulala shida siwezi, mbavu zinauma. Kalinieleza ini langu ni kubwa. Kwa hiyo ningehitajika ni kwa lilivyokuwa kubwa, sijui lina shida gani tena nyingine. Kidokta zaidi wanajua wenyewe kwamba ini langu lingepandikizwa. Na hapa Muhimbili kwamba kupandikiza ini walisema kwamba mwaka huu ndo wana mpango wao wa kupandikiza maini, lakini bado haujaanza. Kwa hiyo haijulikani lini. Kwa hiyo hatima yangu mimi ni kunywa maji tu, maji yakijaa wanyonye ndo afadhali yangu. Daktari pale ukiwauliza shida ya nje nje huko wanakupa kubiza sana la kazi zao. Saa ingine wanaweza kukwambia tu wewe toa maji nenda hapa, haiwezekani hivyo, iko kazini, anaendelea na mambo yake. Labda watu wengine wangeweza kunisaidia kuongea, au dokta mwingine yeyote anayenisikia kama anaweza kujua shida hii inatibika vipi, mimi nitajua, lakini vingine sijui. Mimi ningeomba tu msaada kwa mtu ambaye anajua kwamba hili tatizo linaweza kutatuka vipi, niweze kupata afadhali tu aweze kunisaidia, kama ni huko kushirikiana tu, naomba tu ushirikiana na wananchi waweze kunisaidia. Mtu anayejua huko aniambie, ili mradi mimi na uzima tu, kwa sababu naumia sana. Mimi naambia mimi naumwa tu, kwa sababu labda hajajaliwa kuja kuniona, basi wafanye mpango aje kuniona au wanisaidie, kwa sababu na sasa hivi nakula matunda, maji maji tu basi. Kama ugali labda matonge mawili matatu, tumbo linajaa. Mbavu na mgongo, kwa sababu ndo ninavyovitegemea. Na katika kulala nalalia mgongo, kwa maana hiyo nikilalia mgongo, yani nikipitiliza usingizi, yani ule nikirelax, nakuwa nashindwa kupumua, kwa nakuwa silali. Mara nyingi nakaa labda niweke mto ndo nalala.
Mimi naitwa Ndagina Ramadhani Shabani, ni mkazi wa Buguruni Kisiwani. Nina mtoto wangu ambaye anaumwa, anasumbuliwa na ini. Alishapelekwa Kigamboni akakaa. Dada Pili anipa msaada wa kumlea, akamlea, lakini sasa limejitokeza tatizo lingine zaidi. Sasa hivi ni mgonjwa, ni mgonjwa wa ini, ni mgonjwa wa ini. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie mwanangu atibiwe, mwanangu apate msaada, atibiwe, apone, hali yake sio nzuri. Alikuwa ameshaanza kuwa yuko vizuri tu, afya yake ilikuwa nzuri tu. Namshukuru sana yule dada, kanisaidia sana kwa mwanangu, lakini nafikiri ni maradhi tu ambayo yametokea. Siwezi kwamba ni kitu gani kimesababisha, hapana, ni maradhi tu nafikiri yametokea. Huyu tumempeleka hospitali, ana vyeti vyake, amepima, ndio ikaonekana kwamba anaumwa ini. Muhimbili, mpaka vyeti tunavyo vyote.
Yaani Muhimbili ameshaenda amelazwa, akapimwa, ndo akaonekana hivyo. Baadaye akatolewa, akalazwa tena, maji yakajaa tumboni, kwa hiyo wakamnyonya maji. Nyonya maji mara ya kwanza, akarudi, kakaa kama wiki, wiki mbili, yamejaa tena, wakamnyonya tena. Walivyomnyonya tena mara tatu juzi. Mara tatu tena juzi wamemnyonya maji, bado hali yake sio nzuri, halali usiku wala mchana, anahangaika, asipolala yeye na mimi silali.
Naitwa Mariamu Hussein Mahenge kutoka Buguruni Kisiwani. Mimi ni mdogo wake Hawa wa Nitarejea. Hali ya dada yangu kwa sasa naona sio nzuri kiafya, anasumbuliwa na ini. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu Watanzania wenzangu, Rais Dr. John Pombe Magufuli, wabunge, madiwani, viongozi wa aina yoyote wa vyama vya serikali na vya siasa, nilikuwa naomba mtusaidie ili tuweze kupata pesa ili tuweze kupeleka ndugu yetu nje ili aweze kutibiwa, aendelee na kazi zake kama alivyokuwa mwanzo. Tunaombeni Watanzania wenzangu, tunaombeni sana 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 ili ndugu yetu aweze kupona.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumuona Hawa na mama yake wakielezea ni tatizo gani ambalo linamsibu Hawa, na umeweza kujionea jinsi ambavyo Hawa yuko katika hali gani ya kiafya. Hawa wanasumbuliwa na ini na wamehangaika, wameenda mpaka katika hospitali ya Muhimbili, lakini hali imekuwa ni vile vile. Anaenda ananyonywa maji, baada ya muda anarudi, anapangiwa tarehe nyingine ya kwenda kliniki, lakini wakati mwingine hata kabla tarehe aliyopangiwa kwenda kliniki haijafika, hali inazidi kuwa mbaya na walazimu kwenda anyonywe maji anarudi. Kwa hivi mpaka lini? Kama nikukumbushe, usiache kulike, kusubscribe na kucomment katika channel yetu.